Ugatuzi baba alitoka. So I know he is focused. Hata akisema anaungana na Ruto kwa muda, I know he is focused. Ruto hawezi kumbadilisha pamba, lakini sisi ambao tunafuata, hiyo ndio hofu yangu. And some of you think, oh, now you can go.
And I want to tell the party ODM that it has reached a point where if the party does not protect Edwin Sifuna, us, the people of Western, we will protect Edwin Sifuna. And this is not from a rebel's point of view. Kwa sababu tukiongea hivi wanasema sisi ni wa rebel. Wanataka watu ambao wamenyamaza, ati ukisema left unaenda left. Tukisema right ati usiongee, ukiongea unatusi baba. Ati usiongee, ukiongea you are a mole. Hakuna kitu kama hiyo bwana. Hata kwa boma watu wanavurugana. Haimaanishi hiyo boma imeenda. Hiyo boma bado inabaki ni boma. Even ODM ni boma. Watu wanavurugana, haimaanishi they are against their family. Wananyorosha watu ndio chama iwe sambamba. So mimi napea warning Aladwa, this is the last warning. Hata Edwin Sifuna hata kujibu, nitakabiliana na wewe. Haya, mtu anaitwa Peter Kaluma, ule ambaye ako na meno sijui alikula nini. Pia you are on alert. Kama unataka kujua Mluya ni nani, wewe anza kutusi Edwin Sifuna kwa Twitter tukiona. Peter Kaluma, your days of coming to Western are numbered. Unaelekea hapo. Mambo ya kutusi Muluya na tunanyamaza itaisha with our generation. Wamefanya hivyo wakina Mudavadi paka wakaisha. Wamefanya hivyo wakina Wetangula paka wakaisha. Wamefanya wakina Eugene paka wakaisha. Bwana, sisi ni hatari bwana. Sisi ni danger. Kama mliumiza our four leaders, sisi ni risasi kali. Kama unaona nimechukua kiti ya Saboti kwa chama ya ODM, mimi ni mchezo kweli? Mara ya kwanza wakasema ati ni bahati. Mara ya pili situnyorosha times 2. Caleb ni mchezo kweli? Ni mchezo huyu kijana? Kwani wananiita kijana power ya bure?
Nitasimama kwa haki, nitakubali kukosolewa. Hiyo ndio kawaida ya siasa, na hakuna uhasama kati yangu na mtu yoyote ndani ya chama. Mimi huwezi kunitisha, hakuna mtu anaweza kunitisha. Hii maisha, kama we ni mtu unaishi maisha yako na uoga ati wewe utanyang'anywa kitu fulani, kitu fulani itachukuliwa, wewe ni kama mtu alikufa kitambo. Simama kwa ukweli wako, kwa sababu mimi ukinipata usiku ngorota usingizi, nalala kama mtoto, sijaibia mtu, sijadhulumu mtu, hakuna mjane mahali analia Sifuna amemnyang'anya kitu chochote. Nasimama kwa ukweli wangu. So mimi nataka niseme ndani ya chama vile ambavyo Caleb amesema ni kama mdomo, meno iko ndani. Saa ingine mnatafuna ugali, mnakula nyi wote mnafurahia, lakini mnaumana. Unaona meno imeuma ulimi, si ndio? Hiyo sio kitu ya kutia nyinyi wasiwasi. Nataka niwahakikishie ya kwamba kitu ambacho kinaniweka nikiwa katibu mkuu wa chama ni nyinyi na support yenu. Karibu sana. Ni nyinyi na support ambayo mnanipatia. Kwa hivyo nataka niseme kama katibu tutaendelea na hii kazi. Mimi nilikutana na baba kabla aende Addis, nikamwambia Mheshimiwa Raila Odinga, imani ambayo umeweka ndani yangu miaka hii 7 nikiwa katibu wako mkuu wa chama, wewe ukienda safari kutafuta mambo ya AU na kuhakikishia utakaporudi utakuta chama chako jinsi ambavyo ulikiwacha. Baba yako akitoka kwenda safari amekuacha kwa boma, hafai kurudi akute umeuza mabati. Kitanda ile alikuwa analalia umeuza. Bibi zake wale aliwacha wametoroka wamerudi kwao. Wewe ni kijana mzuri kweli? Mimi nataka kwa sababu sasa baba amerudi, nataka nimkabidhi chama, nimwambie baba, tulifurahia umeenda safari, hukufaulu na kile ulikuwa unatafuta, lakini sisi bado tunakupenda na chama chako ndio hiki.
Sisi tunafanya kazi karibu sana na kijana wenyu SG Sifuna. Na mimi nataka kusema hata ile mimi najua kwamba Mheshimiwa Sifuna ni kijana ya baba na kijana ya mama Ida Odinga. Na baba anapenda Sifuna. Na Sifuna pia na yeye anapenda baba. Kwa sababu unajua huyu Sifuna ni mwaminifu sana.
Sifuna is too loyal. Na mimi najua mambo yake. Nasikia wengine wanasema mambo huku nje, lakini mimi najua huyu tunakuanga na yeye kila saa. Kwa Senate tunakaa pamoja. Ofisi yangu kule KICC iko karibu na yeye. Lunch tunaenda na yeye, tunakula na yeye lunch, breakfast tunakula na yeye pamoja. Mahali tunapoteana kidogo ni wakati anaenda kwa kitanda. Mimi naenda kwa yangu na yeye anaenda kwa yake. Asubuhi tena tunaonana. Kwa hivyo mimi nitakosa kujua mambo yake? This man is very loyal to the party and to Raila Odinga. Wale ambao wanafikiria mambo ingine, hiyo ni porojo, si ndio? Sasa sisi tukue focused. Sifuna is a good man, is too loyal. Shida tu ya Sifuna ni moja. Mnataka niseme? Mnataka niseme? Sifuna shida yake ni kwamba ajui kuweka ukweli kwa roho.